Mkutano hapa kuna kata sio chini ya 7, 11. Kila diwani na mheshimiwa mbunge usimamie hili. Kila diwani aende kwenye kata yake afafanue huo ujumbe wa Mheshimiwa Rais Samia Hassan. Wananchi hawa waelezwe kwamba hakuna mtu aliyezuia haki ya kupiga kura. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza wapige kura kama wanavyopiga wananchi wengine. La pili, Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro ya vijiji na vitongoji ni ile ile.
Elo Sabete.
Lakini la tatu kubwa zaidi,
Elo oltung'ani okuni egira alimu.
mabango haya yana ujumbe mwingi sana na mengi yameshamfikia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo amenituma niseme kwamba ataandaa siku mahali, ataandaa siku na mahali ambapo atakutana na wawakilishi wa jamii ya Ngorongoro ili nyinyi wenyewe mkamwambie rais moja kwa moja. Kwa hiyo mkutano huo ataandaa yeye.
Elo serikali naikunaki.
Yeye atakutana na nyinyi kwa utaratibu ambao utaelekezwa na utaelezwa.
Serikali.
Mkoa, Bwana Makonda, hakikisha unasimamia uamuzi wa Mheshimiwa Rais na kwamba vijiji vilivyopo vinabaki vile vile. Mheshimiwa Makonda yupo mahali nafikiri. Siku ya kwenda kukutana na utaratibu wa kukutana na Mheshimiwa Rais utaelezwa na wote wananchi wa kata zote 11, mtaambiwa na mtashiriki katika kuamua nani mwakilishi wenu aende kusema nini kwa Mheshimiwa Rais. Hiyo ni fursa ameitoa Mheshimiwa Rais, lakini utaratibu utafuata. La mwisho, mkurugenzi wa Ngorongoro hapa, la mwisho aliyoagiza Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanapata huduma mbalimbali kwenye mamlaka hii, lakini ziko baadhi ya huduma hazitolewi vizuri. Anayo habari kwamba kuna baadhi ya shule vyoo vyake vimeharibika, lakini nyinyi hamvishughulikii. Kuna baadhi ya shule maji hayatoki, kuna mashine zimeharibika, lakini nyinyi hamtengenezi. Kuna viongozi hapa wengine hata kwenye mageti wanapata tabu kupita. Kuna watu wana magari, hapa, hao wenyeji wana magari yao, lakini wakati mwingine wanazuiliwa kupita baada ya saa 10:30. Sasa nakupa maelekezo haya, mkurugenzi wa Ngorongoro. Kwa kweli Mheshimiwa Samia anawapenda sana watu wake, tena inawezekana kuliko hata wewe. Kwa hiyo hapendi usumbufu wowote. Huduma za wanafunzi zinazotolewa zitolewe kikamilifu. Huduma za hospitali zinazotolewa lazima zitolewe kikamilifu.
Endo makofi, endo makofi. Endo kera makofi.
Nataka mkuu wa mkoa uhakikishe kule kote ambako huduma zimesitishwa na zilikuwepo za kijamii zinarejeshwa, ili wananchi hapa wasipate shida ya kupata huduma za jamii.
Endo kera makofi. Samia hoye.
Zile choo zile ambazo wanafunzi sasa tunazo habari kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanakwenda kujisaidia vichakani, zijengwe na zirudishwe ili wanafunzi wajisaidie katika maeneo yao.
Endo makofi, endo endo. Anarnam.
Kule kwenye shule ya sekondari ya wasichana tunayo habari kwamba kuna mashine imeharibika, wanafunzi wanakwenda kilomita kadhaa kuchota maji kwenye kisima. Nakupa siku 7, lazima ile mashine itengenezwe, wanafunzi wapate maji kwenye kisima.
Endo makofi.
Na mkurugenzi, baada ya mwezi huu kupita, Nikisikia kuna choo imejaa eti wanafunzi wanajisaidia vichakani, hakuna vyoo, nadhani Mama Samia hatakusamehe kwa sababu jambo hili
Ime makofi.
limeshafika kwake. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesikiliza mabango yote haya. Kutokana na mabango haya ametutuma sisi tuje tuseme haya mambo manne makubwa.